Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi Mubarak.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naitwa Mariam Shabani Lupande, ni mkazi wa Mseto. Nawatakia Waislamu wote Idi Mubaraka, akiwepo babangu Shabani Lupande na Bi Shinuni Alfani, wote kwa ujumla na wafanyabiashara wenzangu wote wa Ali Juma. Jamani, karibuni sana katika Idi Mubaraka.
Mimi naitwa Ramadhani Sadiki, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuisali salati al-Eid, na nawatakieni Idi njema Waislamu wote.
Kwa jina naitwa Nuriat Yunus au Mama Abduli, mke wa Abdul Bali hapa msikiti wa Ijumaa. Nawatakia Waislamu Idi Mubaraka na ninawanasihi tule tunywe, ila tusifanye israfu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi Mubaraka kwa Waislamu na wasio Waislamu, ndugu jamaa na marafiki wote. Kwa majina naitwa Kulunge Abdalla Kulunge, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kulunge Entertainment ambayo tunahusika na masuala ya burudani hapa mjini. Nitumie fursa hii kuwatakia Waislamu wote kheri ya sikukuu ya Idi. Najua tumetoka katika mfungo wa Ramadhani na sasa hivi tunaingia tena katika awamu nyingine tena, mfungo ambao ulikuwa ni mfungo wa ibada. Tumefanya ibada kubwa sana ya mwezi wa Ramadhani. Siku ya leo Waislamu wote kwa duniani tunasherehekea siku ya Idi. Ni wakati wetu mzuri wa kujumuika na ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, mayatima, wajane, wagane kwa ajili ya kuweza kuwafariji siku ya leo. Lakini vile vile kama hutuba tulivyoisikia, tunaambiwa kwamba ni siku nzuri kwa ajili ya kuwakumbuka marehemu zetu, marehemu ambao wameshatangulia mbele za haki, baba zetu, mama zetu, wadogo zetu, kaka zetu, wajomba, mashangazi, ndugu zetu wote kwa Waislamu. Kwa hivyo ni wasi Waislamu wenzangu wote kwa pamoja tuungane katika siku ya leo kwa ajili ya kuweza kufanya kitu kwa ajili ya watu hao. Tufanye kitu kwa ajili yetu sisi wenyewe na tufanye kitu kwa ajili ya kesho yetu. Nawashukuru sana na watakia Idi njema.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mama Abduli. Leo ni siku ya furaha sana, Mwenyezi Mungu ametufikisha salama. Idi Mubaraka Waislamu wote Tanzania. Nilikuwa nawatakia sikukuu njema, tufanye yaliyo mema ili tusije tukamkosea Mwenyezi Mungu, maana leo ni siku ambayo kila mtu amefungua. Kwa hiyo kufungua kwetu tutumie vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anaturuhusu kuvifanya katika vinywa vyetu, na pia tufanye ibada, na nawatakia Ijumaa njema. Asanteni.